Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameomba boti za doria ili kuimarisha ulinzi katika pwani ya Dar es Salaam. Makonda ametoa ombi hilo katika mkutano na waandishi wa habari na wanajeshi wa kikosi maalum cha maji kutoka nchini China kuwa boti hizo zitasaidia kupambana na dawa za kulevya, biashara haramu katika pwani hiyo.
Wanajeshi kutoka nchini China wakiwa na wanajeshi wenyeji kutoka nchini Tanzania. Kama unavyoona hawa ni wataalamu wa Navy, maanake ni kikosi cha majini cha jeshi la ndugu zetu wa China, lakini wenyeji wao ni wanajeshi wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sababu hiyo wamekuja kututembelea kwenye ofisi yetu kutokana na mahusiano yetu yanayoendelea kuimarika kati ya nchi zetu hizi mbili, na mazungumzo yetu yameonyesha namna ambavyo wamejipanga kuendeleza mahusiano kati ya jeshi letu na jeshi lao pia. Lakini sisi kwa mkoa wetu nilikuwa naangalia fursa ambayo tunaweza kutumia mahusiano haya kusaidia mkoa wetu kubaki kwa salama zaidi. Kama mtakumbuka, tulikuwa na mapambano ya madawa ya kulevya, na moja ya eneo ambalo linatumika kusafirisha madawa haya ni bahari yetu. Lakini pia tuna watu wanafanya biashara kwenye bandari nyingi bubu, biashara za magendo, kuingiza mizigo ndani ya mkoa wetu na kufanya wauzaji na wafanyabiashara wanaotumia njia halali kushindwa kupata soko kwa sababu biashara ya magendo inauzwa kwa bei ya chini na kuharibu biashara halisi. Sio tu hivyo, biashara ya magendo pia inaua viwanda. Kwa kazi yangu kama mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ni kudhibiti magendo na kudhibiti kila aina ya mianya inayotumika kama sehemu ya bandari bubu, na mwisho kudhibiti usafishaji wa madawa ya kulevya yanayopita kwenye bahari yetu yanayoathiri maisha ya Watanzania walio wengi, hasa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hoja yangu kubwa kwao ilikuwa ni namna gani wanaweza kutusaidia kupata boti za kisasa. Najua hawa ni jeshi, lakini wenye kazi na wajibu wa kulinda mazingira yetu asilimia kubwa ni jeshi la polisi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kushawishi watusaidieje kwenye upande wa jeshi la polisi, at least tupate boti hata kama ni used, lakini zinazoweza kutumika kwenye mwambao wetu wa bahari ili polisi wetu waweze kufanya patrol mara kwa mara. Tumeongea kwa kina na wao wameshanielekeza namna gani ya kufanya utaratibu ili niweze kupata boti na askari wetu waweze kufanya patrol katika mkoa wetu na kuhakikisha mkoa wetu unabaki kwa salama nje ya matumizi ya madawa kulevya pamoja na bandari bubu ambazo zinaathiri soko na biashara na ukusanyaji wa mapato wa nchi yetu kama ambavyo rais wetu anataka.
Naye kamanda wa kikosi maalum cha wanamaji kutoka China Shen Hao amesema wamekubaliana na ombi hilo na watatoa boti hizo ili kuimarisha ulinzi. Kikosi maalum cha maji kutoka nchini China kitasaidiana na jeshi la wananchi wa Tanzania, komandi ya wanamaji, katika kufanya doria katika pwani hiyo. Mtazamaji, tupate